Lakini pia na zingine ambazo mnazitazama hapa. Tuko live na kaka yetu mwanamuziki, lakini pia tuko live na mrembo ambaye mnaweza mkawa mnamwona. By the way, nadhani sina haja sana ya kumtambulisha kwa sababu ni mtu maarufu since way back. Bro, heshima yako.
Yep. Nashukuru sana ise.
By the way, leo umetupia sana. Mama amehusika?
Alhamdulillah kwa kiasi chake. Yeah.
Okay, Z Anto, umekuwa ni moja kati ya watu ambao we really appreciate vitu ambavyo umekuwa ukivifanya kiukweli. Hebu tuambie kidogo kidogo historia ndogo ya hiki ambacho umekiona kwa Harmonize na mziki wako.
Sawa. Binafsi ni kitu kikubwa kwa sababu unajua kuiandaa album sio shughuli ndogo, alafu pia kucheza ngoma 10 na kitu aisee, yani bila mazoezi, bila afya nzuri hauwezi kufanya kitu. So amefanya jambo kubwa, lakini pia nadhani pia itahamasisha wasanii wengine kuweza kufanya vitu vikubwa na vizuri kama hivi. Na mimi nasema kwangu mimi ni sehemu ya kujifunza kitu fulani, kwa sababu ile life yetu ya kitambo hatukuwa tunaona hizi mambo. Kwa tunatoa album zinaenda sokoni zinauzwa, shughuli imeishia hapo, tutakutana katika show za kawaida.
Okay.
Lakini jamaa amefanya kitu kikubwa na ni mfano pia kuigwa.
Z Anto, ukiangalia kile ambacho alikuwa amekifanya Harmonize hapa na uwezo wako binafsi ule ambao sisi tunaufahamu since ile nyimbo yetu ile ambayo nadhani ndio ilikuintroduce, unaweza ukaongea kitu gani kuhusiana na huyu kijana ambaye sasa hivi ndo anachipukia?
Aisee, ni changamoto lakini unajua sisi tulifanya mziki mkubwa na mziki ambao kufanya mziki uwe hai si jambo dogo, kwa sababu leo naongea tangu ni release nyimbo ya Binti Kiziwi na miaka 13.
Yeah.
Sawa, lakini still bado watu wananikumbuka pia kwa kazi ile. Kwa ni jambo kubwa, lakini pia Harmonize naona pia kafanya kitu kikubwa, amewaaminisha watu, ingawa tuna tofauti kidogo maisha kipindi kile, sisi tulikuwa unaweza kurelease ngoma moja ikakaa mwaka, lakini wakati huu watu ngoma juu ya ngoma, so tuna tofauti, lakini tuna jambo fulani kubwa sana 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 la kuendelea kuimarisha muziki wetu, hususan katika swala la kiuandishi. Nimejaribu kukaa na kumsikiza Harmonize kwa siku kama leo kwa ngoma alizokuwa naimba ambazo nyingine sijawahi kuzisikia. Nimegundua watoto wanaandika sana ise, wanaandika mno, yana vitu ya.
Siku kipindi cha mziki wenu, kipindi ambacho mnafanya vizuri, tulikuwa hatuoni launch kama hizi zikifanyika. Kwa sasa hivi tumeona zimekuwa kadhaa ambazo zinafanyika. Zinaongea nini kwenye mziki wa Tanzania?
Mimi nadhani pia utandawazi pengine, au kwa sababu muziki ulikuwa haujakomaa ndio maana hatukuweza kufanya vitu design kama hizi, lakini kwa wakati huu kwa sababu tayari game imeshatanua na matawi yameshakomaa makubwa, na ndio maana tunaweza kuona vitu kama hivi. Na naamini pia kwa sababu soko limekuwa liko juu sasa hivi la muziki wetu, naamini kuna mabadiliko makubwa hususan hata kwa wakati huu naweza nikasema naweza kufanya vitu vikubwa zaidi ya tuombeni Mungu tu inshallah.
Tukitoka huko kwenye mziki turudi kwa Z Anto. Leo tunaona nyie mko pamoja, lakini hapa katikati kumekuwa na mambo mengi sana yanazungumzwa, sio? Moja kati ya vitu ni nyie kuwa pamoja, lakini wawili wenu hakuna ambaye alikuwa akizungumza kwamba tuko pamoja ama hatuko pamoja. Yalikuwa yanaendelea yanaonyesha mko pamoja, though nyie wawili mlikuwa hamtuthibitishii hilo. Je, uwepo wenu wa leo unatuthibitishia mko pamoja?
Ndio.
Mimi naweza kusema mavazi yawezekana labda akawa yanathibitisha hilo. Lakini pia hatukupenda kuweka vitu wazi tangu mwanzo, kwa sababu tulikuwa na maisha yetu mengine tofauti, tulikuwa na plani zetu, lakini huenda huu muda ni muda mwafaka, na ndio maana pia tumeweza kusimama mbele hizi kamera. Lakini pia aina mavazi ambayo tumekuja nayo yana ishara tosha ya uhalisia wa picha yenyewe jinsi ilivyo ya.
Na mavazi ambayo umevaa design kama tunafunga ndoa hivi, engagement fulani hivi. Je, pengine ni uhalisia wote kwenye hili?
Yeah, Bwana Wasbilioni na mtazamaji pia ambaye unaendelea kuangalia hii exclusive interview, ningetamani mtazame vidole vya mrembo wangu hapa, then tunaweza tukaaminishwa kile ambacho anacho. Angalieni vizuri kwenye hivi vidole kile ambacho anacho. Umeona ana pete kama mbili, ana pete moja ambayo mambo yametiki.
Inawezekana uthibitisho.
Inawezekana.
Unajua sometimes hutakiwi kuthibitisha kwa mdomo, unathibitisha kwa vitendo. Kwa hiyo vitendo tu vinaonyesha nini kinaendelea.
Mambo yametiki.
Aya, tuko honeymoon.
Watu wengi tumeona wamekuwa wakikusema vibaya especially na Z Anto.
Yeah.
Hebu wape neno kuu mtu ambao unahisi leo kuanzia leo inabidi wathibitishe kwamba I'm the only queen, na tumeona ulichokivaa pia juu.
Kwa sababu hawajui nilikotoka. Hata nikiwaambia Kiswahili gani hawawezi kunielewa kwa sababu Wanajua nilikuwa na mahusiano sehemu fulani, lakini mwisho wa siku maisha huwa yanaendelea na watu wanabadilika. Unakuwa na mtu tofauti ambaye unaona wewe kwako anakufaa. Niko na Zedi ndo mtu wangu sahihi.
Oh yeah.
Watu dunia nzima waseme, bado mimi sitawasikiliza. Na chochote kitakachofanyika ambacho kibaya, basi nitasimama kama mwanamke na nitasimama kwa nguvu zote. Kwa hiyo wasijishughulishe kunitukana, ni kama wanapoteza muda tu, maana watamaliza matusi ya bluu, mekundu, meusi, lakini sitosikiliza matusi. Ninachofuata ni kile cha kwangu. Alafu kingine, tumetoka mbali, yani wajue tumetoka mbali, hao wengine wote waliopita, lakini tumetoka mbali, yani toka enzi hizo. Kwa hiyo wasichukulie poa.
Hivi maneno ya Mange Kimambi na kile ambacho kimeonekana mtandaoni, nadhani pia amepata time ya kuweza kuangalia namna ambavyo alikuwa na kashifu, lakini pia anazungumza. Kwa baadhi ya watu ambao wanakupenda watasema alikuwa na kashifu, lakini kwa baadhi ya watu ambao pia wanakuhate vizuri tu, unajua watasema kwamba da, alikuwa fresh sana. Hebu mpe neno kidogo Mange tusikie.
No, sijaona kama amenisema kwa sababu sijui neno gani. Kwa hili la Zedi kuna kitu ameandika?
Wajaona kabisa kabisa kabisa.
Wallahi sijaona. Sijaona, alini block.
Ah, ndo maana. Na sababu ya yeye kukublock kulikuwa kuna shida yoyote?
Mimi kwanza nitatafuta nione kwanza. Yes, alianzisha matusi akajua labda mimi bubu au sijui.
Ukampa vyako.
Kwa hiyo nilimpa madongo. Sasa kama akarudia ni naye. Yaani nitaenda kufungua kwanza akaunti yake afu nione alichoandika, kwa sababu ile akili zake ziko kwenye miguu. Mtu anayepewa msaada anaishi kwenye nchi ya watu kwa msaada, kaenda huko kaenda kusema kabakwa, ndio maana anaishi, kakimbia kwake, maana bila hilo asingekwenda. Kwa hiyo inawezekana akili zake bado ziko kule kule kwenye kubakwa bakwa. Kwa hiyo anaweza kufanya chochote kile, anaweza kuongea chochote. Yaani sioni kama anaongea na mtu mzima, anajua tu kichaa. Kwa hiyo
Nasikia kwamba alikuwa na mpango wa kuhakikisha kwamba Z Anto huwi naye tena. Hebu mwambie kitu huyo.
yani hawezi, yani ajue kabisa ni miaka 17, wakati huo yeye anatibia kidonda chake cha kubakwa na baba yake hicho kipindi hicho.
Hawezi.
Kwa hiyo asahau kuhusu mimi, yani kwamba ataniachisha. Sijawahi kuachanishwa na mwanaume na ni ngumu. Yani mambo huyo anapika mwenyewe na anapakua mwenyewe, sihitaji msaada. Kwa hiyo akae tu pembeni. Yani hawezi kufanya chochote.
Mama we, hatari. Z Anto nimeona amenenepa ghafla mara baada ya kusema kwamba kila kitu unafanya peke yako. Z Anto, ningetamani nisikie kutoka kwako kulingana na namna ambavyo mrembo inafikia.
Unakuwa na mtu tofauti ambaye unaona wewe kwako anakufaa. Nipo na Zedi ndo mtu wangu sahihi.
Oh yeah.
Watu dunia nzima waseme, bado mimi sitawasikiliza. Na chochote kitakachofanyika ambacho kibaya, basi nitasimama kama mwanamke na nitasimama kwa nguvu zote. Kwa hiyo wasijishughulishe kunitukana, ni kama wanapoteza muda tu, maana watamaliza matusi ya bluu, mekundu, meusi, lakini sitosikiliza matusi. Ninachofuata ni kile cha kwangu. Alafu kingine, tumetoka mbali, yani wajue tumetoka mbali, hao wengine wote waliopita, lakini tumetoka mbali, yani toka enzi hizo. Kwa hiyo wasichukulie poa.
Hivi maneno ya Mange Kimambi na kile ambacho kimeonekana mtandaoni, nadhani pia amepata time ya kuweza kuangalia namna ambavyo alikuwa na kashifu, lakini pia anazungumza. Kwa baadhi ya watu ambao wanakupenda watasema alikuwa na kashifu, lakini kwa baadhi ya watu ambao pia wanakuhate vizuri tu, unajua watasema kwamba da, alikuwa fresh sana. Hebu mpe neno kidogo Mange tusikie.
No, sijaona kama amenisema kwa sababu sijui neno gani. Kwa hili la Zedi kuna kitu ameandika?
Wajaona kabisa kabisa kabisa.
Wallahi sijaona. Sijaona, alini block.
Ah, ndo maana. Na sababu ya yeye kukublock kulikuwa kuna shida yoyote?
Mimi kwanza nitatafuta nione kwanza. Yes, alianzisha matusi akajua labda mimi bubu au sijui.
Ukampa vyako.
Kwa hiyo nilimpa madongo. Sasa kama akarudia ni naye. Yaani nitaenda kufungua kwanza akaunti yake afu nione alichoandika, kwa sababu ile akili zake ziko kwenye miguu. Mtu anayepewa msaada anaishi kwenye nchi ya watu kwa msaada, kaenda huko kaenda kusema kabakwa, ndio maana anaishi, kakimbia kwake, maana bila hilo asingekwenda. Kwa hiyo inawezekana akili zake bado ziko kule kule kwenye kubakwa bakwa. Kwa hiyo anaweza kufanya chochote kile, anaweza kuongea chochote. Yaani sioni kama anaongea na mtu mzima, anajua tu kichaa. Kwa hiyo
Nasikia kwamba alikuwa na mpango wa kuhakikisha kwamba Z Anto huwi naye tena. Hebu mwambie kitu huyo.
yani hawezi, yani ajue kabisa ni miaka 17, wakati huo yeye anatibia kidonda chake cha kubakwa na baba yake hicho kipindi hicho.
Hawezi.
Kwa hiyo asahau kuhusu mimi, yani kwamba ataniachisha. Sijawahi kuachanishwa na mwanaume na ni ngumu. Yani mambo huyo anapika mwenyewe na anapakua mwenyewe, sihitaji msaada. Kwa hiyo akae tu pembeni. Yani hawezi kufanya chochote.
Mama we, hatari. Z Anto nimeona amenenepa.